Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Said Ahmed Zamzam, natoka nchini Kenya, kaunti ya Mombasa, na nina umri wa miaka 10. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an atluwa al-Quran faman ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla faqul innama ana minal munzirin. Wa qul alhamdulillah wa qul alhamdulillahi sayurikum ayatihi fata'rifunaha wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Sadaqallahul azim.
East Africa tuna umoja wetu ambao kwa namna moja ama nyingine lazima tuwenzi. Uzalendo ni muhimu sana. Kwa namna moja ama nyingine, Tanzania bado kwa mwaka huu hatujaweza kumtoa mshiriki mtoto. So kama ni hivyo, tunaelekea Uganda au Kenya. Huyu ni Mkenya ambaye anatuwakilisha pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Akichukua Mkenya mtoto, tunaamini ya kwamba atakuwa ameiwakilisha Afrika Mashariki na Kati. Mbele yetu tuko naye hapa. Huyu ni rafiki yangu tokea kule City Garden, tulianza naye. E bana, vipi kwanza?
Poa.
Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullah.
Uko vizuri? Mbona leo hucheki, utabasamu?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Nimezoea kukuona unatabasamu. Mashindano juzi yalikuwaje?
Ilikuwa vizuri na
Hongera sana, umeua mzee.
asante.
Unajua maana ya kuua? Yaani umefanya vizuri sana. Allah akubariki.
Amin ya Rabbi.
Kwa hiyo baada ya yale mashindano ulivyoyaona, si yalikuwa ya kawaida?
Ndio.
Unajua sisi East Africa tunakutegemea wewe na yule mshiriki wa Uganda. Unalijua hilo?
Hapana.
Yes, umeibeba East Africa. Kwa hiyo umeibeba Tanzania, umeibeba Uganda, umeibeba Kenya, umebeba Rwanda na nchi zingine zote ukishirikiana na mwenzako Muganda. Kwa hiyo insha Allah tunawaombea dua Afrika Mashariki yote, tunawaombea dua muweze kushika nafasi ya kwanza insha Allah.
Insha Allah.
Hebu ongea na Afrika Mashariki, unawaambia nini insha Allah kuelekea tarehe 5?
Naambia watazamaji tukutane tarehe 5 mwezi wa 4 kwa Mkapa.
Mashallah. Mashallah. Na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi ni lazima.
Insha Allah.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi ni lazima.
Alhamdulillah. I say mwamba huyu tarehe 5 mwezi wa 4 tunaamini ataweza kutuwakilisha vizuri katika mashindano hayo kwa Mkapa. Baadaye nitakuletea Muganda, utaweza kumsikiliza naye. Walillahi alhamdu, hatuna la ziada. Jina langu ni Hamza Shaaban Lusambo, mpaka wakati mwingine.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.